Kwa majina naitwa Justin Mkoba, ni mwenyekiti wa mtaa Bigwa Sokoni, kata ya Kilakala, maarufu njia panda ya Dar es Salaam. Mnamo tarehe 9 tulipata msiba hapa mtaa wetu wa Bigwa Sokoni. Mzee wetu alituondokea anaitwa Gervas Chondoma au Mkoba. Jana tarehe 10 ule mwili ulikuwa umepelekwa mochwari. Tarehe 10 jana tumezika. Matokeo yake leo baada ya mazishi leo asubuhi nikafuatwa na watu asubuhi kwa majira ya saa 2 asubuhi. Nikastukia naitwa na watoto kwamba naitwa kuna ugeni. Nikawakuta watu zaidi ya 4 nje ambao sikuwatambua. Wakaniambia bwana tunakuja kwa mwenyekiti, nikamwambia ndo mimi. Wakaniambia bwana, sisi tumetoka hospitali mochwari, tumekuja kuuliza kwenye mtaa wako jana kulitokea tukio gani au kulikuwa na msiba wa aina gani? Nikamwambia jana kweli tulikuwa na msiba wa mzee wetu ambaye anaitwa Gervas, ila tumeshazika. Gervas nani? Nikamwambia Mkoba Chondoma. Wakasema basi mliomzika sio huyo Gervas unayomsema wewe, umezikwa mwili wa mtu mwingine ambao ndugu zake ndio hao wako kwenye gari na huyu mwingine alikuwa amesimama pembeni. Mimi kwa kweli nilishtuka. Nikasema haiwezekani kwa sababu mimi na mimi ni mwanafamilia pale, ukitoa mwenyekiti. Nikasema mbona jana waliokwenda kumchukua mochwari ni watoto na ndugu na jamaa, watashindwaje? Na ndio walikuwa wengi, sio mmoja. Sasa mimi sikutaka kuamini, nikamwambia ili niweze kuhakikisha twendeni wote mochwari nikamuone. Nikapita pale msibani nikamchukua kijana wake wa kiume, tumeenda mpaka mochwari. Kufika mochwari wakatufungulia lile nini lile sijui wanalita friji sijui freezer la marehemu, ile wanalitoa tu, mtoto wake akasema da, babangu huyu. Basi nikamuuliza, wewe si ndio ulikuja jana na nilikuandikia wewe kuja kumchukua marehemu, ilikuwaje? Akasema tulikuwa wengi, kwanza nashindwa kuelewa tumemwachaje. Basi wale wakaanza kusema bwana, tunataka mwili wetu, tunaupataje? Nikamwambia mimi sina mamlaka ya kufanyaje, ya kuwapa mwili wenu. Kama watu wa hospitali wanaweza kutoa mwongozo, watoe mwongozo. Yule mtu wa mochwari akasema tunatakiwa ule mwili urudi, tubadilishe na jeneza lake tubadilishe, tuwape mwili wenu na mwili wao watu wachukue mwili wao. Sikutoa maamuzi pale, ikabidi nirudi sasa kwenye familia kuwaelezea. Nilipofika kwenye familia nikawaelezea, nikamwambia jamani, mwili tuliouzika jana sio wa mzee wetu, tumezika mwili wa mtu mwingine, kwa hiyo twende tukauchukue ili huu waje wafukue. Lakini matokeo yake ndugu akasema sawa, yani tukakubaliana. Mambo mengine si unajua hatujui, tukakubaliana. Watu wakajaa. Sasa wakati watu wamejaa, wakati wanaanza wanaamua sasa kufukua, mimi nikagundua sina mamlaka ya kuamua watu kufukua. Ngoja niende nikapate ushauri kwa jeshi la polisi, ndio lenye msaada, ndio naonaga mara nyingi wanasimamia gari. Nikafika polisi pale, wakasema hili swala kwani mmelitoa, wakanioji maswali ya kihospitali nini na nini, wakagundua halina nini, halina nani ukubwa mwingi, kwa sababu itakiwa twende mahakamani. Walichonishauri kwamba nenda hospitali wakatoe kibali cha kubali kama kweli wao wanaidhinisha ule mgonjwa au marehemu wamemtoa kimakosa, wao waidhinishe kwamba wamemtoa kimakosa waweze kubadilishana, ila kama kuna tatizo hilo swala wewe huna mamlaka kabisa. Nikaenda kule hospitali mochwari yule mnani wa mochwari kumueleza, akamwambia ila halina shida kwa sababu wenyewe, alafu bahati mbaya au nzuri majina yamefanana yale marehemu, alafu ni ukoo mmoja, na maana wamezikana ndugu kwa ndugu. Kwa wamekaa wenyewe wakaelewana, wakasema tubadilishe, basi ndio ilivyokuwa kwa ujumla.
Okay, mimi majina yangu naitwa Hamisi Ibrahim, niko kata ya Kilakala, ni mkazi wa Bigwa Sokoni. Lakini pia ni jana nilikuwa nimepata msiba toka majuzi, msiba mzee wangu Chondoma akawa amefariki, nikapewa taarifa, nikarudi kuja kustiri. Jana ilipofika majira ya saa 10 nikaja kuja kustiri mzee wangu ambaye ni mzee Chondoma. Lakini pia asubuhi kabla hatujaja kuzika tukaenda kuchukua mwili mochwali. Tulipofika mochwali tukaona mwili kweli ni wa mzee kama inavyotakiwa kuchukua, tukapewa na suti nilikuwa nimebeba mimi ambayo ni ya kijani.
Nikampelekea suti pamoja na tai, tukawa tumefika pale mzee akawa wale wa mocho walikuwa wamemvika. Baada ya kumvika tukawa tumemweka wenyewe kwenye jeneza tukiwa pamoja na watoto na mtoto wa marehemu pamoja na mdogo wa marehemu ambaye naye pia ni mwalimu mstaafu.
Naitwa Mohamed Edward Mkwama. Marehemu mimi ni kakaangu, tumeishi naye muda mrefu, au tuseme ndio alotulea kwa wakati bado sisi tunasoma, wenzetu ni wakubwa zetu. Vile vile marehemu amesoma na kaka zangu wakubwa vile vile. Ni makosa tu madogo, kwa mfano kwamba kwa wale ambao walikwenda kule kutambua mwili, nafikiri hakujiongeza. Kwa ufahamu wangu mimi, wakati ukifika mochwari kule huwa watu wa kule wanauliza kama muangalie ndugu yenu yuko wapi, muona basi. Sasa kwa maono ambayo inaonekana kwamba wale ndugu wa karibu waliokwenda kushughulikia mwili kule hawakujiongeza zaidi.